Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar ZIPA imefanya mabadiliko katika sheria ya Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar namba 14 ya mwaka 2018. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za mamlaka hiyo zilizopo Maruhubi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhani Soraga amesema mabadiliko hayo yamekusudia kuondosha tozo kwa wawekezaji kwa lengo la kuwashajihisha wawekezaji kutumia fursa za kuwekeza katika kisiwa cha Pemba.
Mabadiliko yaliyofanyika yamehusisha uongezaji na ufutaji wa baadhi ya vifungu na aya katika jedwali namba 3 na 6 pamoja na kuongeza sehemu 3 katika jedwali namba 6 ya sheria ya Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar namba 14 ya mwaka 2018. Miongoni mwa vifungu vilivyoongezwa ni pamoja na kuipa hadhi ya uwekezaji mkakati kwa maana ya strategic investment kwa uwekezaji unaoanzia kiwango kisichopungua dola za Kimarekani milioni 10 katika kisiwa cha Pemba. Marekebisho hayo yamependekezwa kwa lengo la kutoa vivutio vya ziada kwa waendelezaji kwa maana ya real estate developers na wanunuzi wa biashara na kuendeleza nyumba. Jumla ya vivutio na fursa 8 vimeongezwa kwa mwekezaji mkakati aliyekeza katika biashara ya majengo kama vinavyoonekana katika sehemu ya pili ya gazeti rasmi ya serikali. Kwa upande wa waendelezaji wa miradi ya biashara ya majengo zikiwemo maduka makubwa, nyumba ya kibiashara, vituo vya mikutano na kadhalika, vivutio hivyo ni pamoja na msamaha wa 100% kwa kodi ya mauzo ya nyumba, msamaha wa 100% wa kodi ya zuio la ulipaji wa riba. Kwa upande wa wanunuzi wa nyumba, vivutio ni pamoja na kupatiwa kibali cha ukaazi kwa mwanamume au mwanamke na wenza wao pamoja na watoto wao wanne walio chini ya miaka 20. Kivutio hicho ni kwa mnunuzi wa nyumba yenye thamani isiyopungua dola za Kimarekani 100,000 kwa mradi ya kimkakati iliyoidhinishwa na mamlaka. Vile vile, mabadiliko ya sheria yameongeza sehemu ya 3 inayohusu vivutio na ruhusa kwa strategic investor kwa Pemba wakati wa uendelezaji na uendeshwaji wa miradi ya uwekezaji. Jumla ya vifungu 5 vimeongezwa katika sehemu hii ya 3. Kifungu cha kwanza kinajumuisha sura na vivutio 10 kwa mwekezaji mkakati maalumu Pemba wakati wa uendelezaji wa mradi wa uwekezaji mkakati. Kifungu cha pili kinajumuisha fursa na vivutio 10 kwa mwekezaji mkakati maalum Pemba wakati wa uendeshaji wa mradi na uwekezaji mkakati. Kifungu cha tatu kinajumuisha fursa na vivutio 9 kwa mwekezaji mkakati maalum Pemba atakayewekeza kwenye sekta ya uzalishaji. Vivutio na fursa kwa mwekezaji wa mradi wa kimkakati kwa kisiwa cha Pemba ni pamoja na muda wa mkataba wa ukodishaji wa ardhi miaka 49, msamaha wa 100% kwa kodi ya ardhi kwa muda wa miaka 5 na baada ya miaka analipa 50% ya kodi hiyo. Msamaha wa 100% wa kodi wa ushuru wa kodi zote wa uingizaji na ununuzi wa ndani wa vifaa na bidhaa nyingine wakati wa ujenzi wa mradi.
Sambamba na hayo, Waziri Soraga akatumia fursa hiyo kwa kuwatoa hofu wale wote wenye nia ya kuwekeza Pemba juu ya suala la miundombinu, ambapo amesema tayari Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshaweka mikakati ya kuboresha miundombinu yote muhimu itakayorahisisha uwekezaji kisiwani Pemba.
Consideration tumeipa uzito Pemba safari hii kutokana na kwamba kwa muda mrefu, na hii ni vision ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba tunataka tufungue sasa milango ya uwekezaji kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Sasa ili kufanya hivyo, maana yake lazima uweke vivutio maalum ambavyo vitawashajihisha watu waseme kwamba niache Unguja niende zangu Pemba. Kwa hiyo lengo ni kufungua zaidi milango ya uwekezaji Pemba, kufungua fursa zaidi kwa upande wa Pemba, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunashajihisha uwekezaji kwa pande zote mbili, sio tu upande mmoja wa kisiwa.